Mambo mseto, mambo moto.
Ni kwamba Rufftone anasema kwamba dem alikuja na babake, so aliona ni msichana mzuri but akapanic, so hakuweza kutupa mikuki yoyote ya sumu. Ilichobidi afanye ni kuweza kumpatia inaitwa sessions nyingi, ama ilikuwaje?
Ilibidi intro record miezi 6.
Introduction ya wimbo mmoja.
Wimbo mmoja ikabidi sasa inafika mahali nitakana mastering, mazee inabidi stima zinapotea. Kumbe nimekanyaga waya.
Ili akae tu.
Ile akae anaambia your next appointment is Wednesday next week.
So hii iliendelea for kama how long?
Ako hapa, acha aseme.
Hebu tuambie.
Okay.
Akaanza kuonyesha madrama na kuzungusha tu.
Mi hata sikuwa naelewa. Unajua this is my first song. So sijui, sijaelewa studio production inaenda vipi. Sasa nikarealize wimbo mmoja nakuja mara ya kwanza naambiwa to change key, tuna change. One song nilirecord for 1 year.
One song, one year.
1 year until my dad ako, ai,
Hii ni ngoma gani
Ngoma gani sasa hiyo? At one year, my friend.
hii project ni aina gani?
Sasa
Akaanza, ai, kwani hii wimbo haishi? Nikamwambia hata mi sielewi, lakini
Kumbe.
hiyo ni corruption.
naambiwa mastering bado. Hey, kweli nilirudi studio for 1 year nikirecord wimbo mmoja. Karibu ni give up.
So hii time yote Rufftone alikuwa ameshaanza kuonyesha dalili kwamba anakupenda.
Okay, Raf alikuwa anani confuse kwa sababu akikuwa na event, wajua mi sikuwa namuelewa na sikuwa najua ati ni big artist. So siku moja ananiambia ako na show iko Crusade, iko Huruma. Mi sijaenda show kubwa, yani nilikuwa kabisa naive, not exposed. Sasa kwenda naye show, nashangaa mbona watu wana crowd gari yake wanafuata nayo, wakienda nayo nashindwa, nini inaendelea hapa? So later on akipanda stage naona watu wana wave, so nashindwa, okay.
Shangwe.
Well, still bado I get to me cause unajua sina interest na fame, sina interest, sijui much.
Wewe ni talanta yako.
Yeah, so mi nimekaa mtu ku perform. So unaona anakuita after event, anaku appreciate. So mixed signals saa zingine ako, yani ake alinichezea mind vizuri.
Alikuchezea mind vizuri.
Vizuri.
So the first time alikwambia kwamba anakupenda, like
Tuwa twende commercial.
how, ngoja hakuna commercial hapa. The first time Rufftone alikwambia anakupenda, alitumia words gani na njia gani na nilikuwa wapi?
Well, after session akaniambia kuna vile nimekunotice na akaniambia sawa, jua tujajuana for long, so naweza taka tukue friends, tujuane more, tuone kama we can be compatible. Sawa, unajua because ako mature kunishinda, and then niko ile point ya, you see when you're young una look up to mtu mature, so for you it's very interesting, and aku ni approach in a way that ili ni make uncomfortable.
Yeah. Yes. Oh, alikuja na heshima.
Alikuja na heshima akaniambia mimi ni musician, that's my career, cause najua mi sasa sijaelewa bado mziki, niko kwa mziki lakini bado mi nasoma, bado niko na, I was a naive girl.
Good. Aha. Aha.
I didn't know much.
Sasa Rufftone.
Hakukualika kuku.
Sasa unajua nakuja studio lakini but mi vile nimelelewa sitaki kuingia kitchen,
Kuku.
Oh.
sitaki saa zingine anaenda town, atanipita na gari na hata sitanibother cause yani na thank God mind yangu nilikuwa nimeraisiwa in a way I didn't have, sikuwa na tamaa ya vitu za life za world.
Good.
So ananipita nikitembea.
Sasa hapo ndio Rufftone alijua nimepata bibi. Demu ambaye hana tamaa. So Rufftone, nakuja kwako.
Asa.
Huyu demu alikuhangaisha.
Alinihangaisha mbaya. Lakini unajua Simba akinyemelea anafunga jicho moja.
So ulifanyaje?
Timing, my friend. Timing. Nikajua nikikuja na ile kubuya kwangu ati kama Rufftone, I'll scare her away. Lakini nikaona ni demu wa church, dem young, dem naive. Sikudanganyi, unaambia Michael Jackson, najua Michael Jackson.
Are you serious?
Believe you me. Unaambia vitu kama ajui kabisa. Yaani kwa walikuwa wanasikiza tu kama ni mziki ni ya kanisa na ni ya kanisa hivyo hivyo.
Ukajua nimepata bibi.
Nikajua hapa nakwambia akiingiana watu watashangaa.